Sawa, asante sana. Asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Time naenda tu chap chap stand sana sana.
Maliza, maliza.
Sawa. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi nataka kusema nimesikia vile ndugu yangu anaongea. Mimi sijui watu wanaonanga, sijui wengine wako wapi. Wengine wako wapi? Mtu wako north, wengine wako south, wengine wako southeast, wengine wako northeast. Mtu anakuja ako na 30 years. Ako na 30 years. Yeye anasema Ruto Odhiambo akikuwa mpaka 2032 hana maneno mingi. Yaani Ruto Odhiambo. Sijui Ruto siku hizi ni Jaluo anaitwa Ruto Odhiambo. Lazima tuangalie kitu. Mambo ya ukabila tuachane naye. Hadi kila saa watu wa Central, kila saa watu wa Central. Tuangalie vile hapa Kenya tushikane sisi wote tung'oe huu disease. Disease ni Ruto peke yake. Ruto ndiye disease, Ruto ndiye cancer. Tukimng'oa hakuna kitu ingine. Yaani bwana, hata wewe sasa kwa nyumba yako hujui kitu unaenda kukula na utakula.
Ruto ndiye Ebola.
Kama unaweza amuka asubuhi na hujui mahali utapata pesa na utapata, unamuka, Mungu anajua. Hata saa hii tumelia ya kutosha. Wakenya wamelia ya kutosha. Kwani huyu Ruto peke yake mtu mmoja, yeye Mungu anampenda kuliko wewe? Kitu gani Ruto amekushinda naye? Amekushinda na pesa peke yake. Na hizo pesa ameiba. Hiyo wewe tax unatoa. Kama saa hii brother, for example, si kwa ubaya. Huyu ndugu yangu ameng'ang'ana mpaka akatoa kitambi saa hii. Na hii serikali ya Ruto, ingekuwa serikali ya Kibaki, huyu jamaa kitambi yake ingekuwa inatosa hapa. Hapa. Unapo vizuri? Na Ruto amekula zingine. Anatoa tax naoni. Nikiingia kwa Babu Ongili, kuna moja iko hapa Jeevanjee. Bwana, wacha kukua catalyst. Wacha kukua catalyst. Wewe unachukua vitu kwa Babu unapelekea Raila. Huyu anaitwa Gaucho. Kila saa unagonganisha Raila na Raila na Raila na Raila na Babu. Raila na Babu, Raila na Babu. Kama siasa yako iliisha, bwana rudi usimame huko nyumbani mzee ya kijiji. Na tunakwambia ukweli, uli confuse Kasmuel. Kasmuel pia ule kijana ameconfuse juu alitoa watoto university wakaenda na maandamano. Watu wengi walikufa. Yeye akamsaliti, yeye ameenda kutafuta pesa. Leo unaona hata kama kuna jua hakuna koti moja tu. Koti ikiwa kuna jua, kuna baridi ni koti. Na kuchana nywele ni kama mwanamke. Mwanaume gani anachana nywele? Mwanaume gani anachana nywele? Wewe mwana hata mtu anacheza uona kichana nywele. Mwanaume nywele inakaa hivyo. Ukisapata mwanaume ule jamani mwanamke alidanganya. Mimi nakumbuka huyu kijana kama kuna hoja kadogo hivi alikuwa anaongea, tumesimama tunamwangalia huyu jamaa anaongea nini? Alafu anasema hawezi piga siasa na njaa. Ukijua hawezi piga siasa na njaa, kwani kuna mtu alimtuma? Hata sisi tunakujanga hapa, kuna mtu anakutoka kwa nyumba yako kuja ongea Jacaranda.
Hakuna.
Ukijua uko na njaa huwezi pata energy ya kuongea, kaa kwako. Kaa kwako. Junet, respect Babu Ongili.
Yes.
Ati wewe unasema ati Babu, ati mtu kama anataka kitu after Raila kuenda, nasikia. Ati anasema after Raila kuenda AU, Raila bado atakuwa tu kingpin hata kama ako AU, hata kama ako Saudi Arabia.
Hakuna.
Junet, huwezi panga Luoland bwana.
Hakuna. Hawezi.
Wewe si Jaluo.
Kwanza yeye si Mkenya.
Na ni ukweli wewe si Jaluo, tumekupea tu mpaka MP kule. Alikuwa kansila akakula.
Arudi London.
Akakuwa MP akakula. Baada akakuwa mayor akakula. Wengine wanasema Wajaluo ni mbaya. Alianza na mayor akakula. Kansila akakula.
Masamba ziko
MP akakula. Sasa hii wanang'ang'ania huku gold. Anataka kukula. Anataka minister mahali Kindiki alitoka. Baada kule.
Junet.
Hata kama sisi ni watu wa Samaritan, yeye aende asimame huko Northeastern. Wachana na Babu. Achana na Babu vile matako zimeachana. Achana na Babu Ongili.
Akome.
Jana walikataa Babu asiongee. Waliona mabe. Ati mtu anakuja anasema hapa, ati Babu alinunua watu. Baba alinunua watu, Babu alinunua watu. Ya matako yako. Babu anunuangi watu. Wewe kijana anakupigania na uoni. Akina Mili walikataa usiongee. Akina Junet walikataa mpaka ule Kajwang. Hata Raila mwenyewe aliona tu kweli Babu ndiye tunaona. Kama ikikataa Kingpin ya huko nyumbani na kingpin ya Nairobi. Baba atakuwa kingpin ya Wajaluo Nairobi. Kama utaki ama ende Ethiopia. Aki wani kama utaki babu, ende Ethiopia mapema. Nataka kuma wewe ni yangu, lakini babu wewe sema tu hivyo. Tutakung'oa hapa East Embakasi.
Ule ni Msudi, ule ni Msudi.
Wewe ni mzuri.
Huyu ana kwao.
Wewe ni mzuri, umetoka all the way from South Sudan kuja kupinga babu hapa.
Kuharibia Kenya yetu.
Hao ndio watu wa unapata kama wasichana hajui hata kurudisha change. Peleka huko. Hadi yeye alikuwa anasema babu ni Muhindi. Yeye anajua baba yake. Lazima kama wewe ni Jaluo uzae mtoto black, ndio mtu anajua wewe ni Jaluo. Kwani sisi Wajaluo ndio tuliwekewa kala black?
Hapo songa.
Sisi tuliwekewa kala black. Hadi Jaluo, hadi ukizaa mtoto nini? Mtoto brown, hadi huyo si wako. Ukizaa black hiyo ndio ndiye Jaluo. Hakuna! Tumekataa this time round, sisi pia tunakula salad.
Hapo.
Babu ni mtoto wa juzi juzi hapo. Yule ni age mate yetu. Babu kitu gani babu ameshaona? Apart from kuteseka hapa hapa Kondele. Babu ameteseka tu hapa Kisumu. Junet hawezi ongea, hawezi tongoza msichana Kijaluo. Amwambie msichana duari. Aheri, adaga daga. Mwambie Junet aseme. Kiny na kiny. Kiny kosnichwe, kiny okabi.
Aseme.
Mwambie Junet aseme hivyo. Akisema kwa kipindi ya Luoland. Atongoze dem ya Kijaluo for 10 minutes.
Aingie box.
Aingie box, apeleke kwa nyumba yake, ampe amwambie kaulu taonge pesa kao mwana maidhi cham. Kama anaweza. Anacheza na babu. Bwana, ile ndiye dawa ya Ruto. Huyo we uoni.
Kanyo, kanyo.
Uko na macho na uoni. Umepewa mdomo na huwezi omba. Mimi kinajua baba alalangi. Baba Raila Amolo Odinga, we ukienda AU baba, umefanya ya kutosha. We ni kama Kwame Nkrumah na Nelson Mandela. Tumeshukuru na mahali umetuweka. Umejua hata baba yenu akitaka kupea samba, hawezi kuja tena aseme tena we oa.
Ama kujenge.
Lula unajengewa. Na baba hawezi sema oa. Mama yako ndiye atakuwa na usuli anasema we oa. Lakini baba yako atasema aje uoe na yeye pia alipewa. Anangoja upewe. Sasa mama yako anajua tu baba yako alipewa, yeye alisukuma nini kwa baba yako. Sasa yeye pia anakusukuma oa kabla nikufe, nione wajukuu wangu. Sasa ndiye mtu anataka hadi Raila kuja aseme mkono ya mtu ati tosa.
Beba mkono we.
Babu, hakuna mtu anabeba mkono yako. Kidogo.
Wacha ulevi.
Baba akisaenda ni babu.
Hapo.
Nilisema kama utaki. Bwana, hata kama uko nyuma yangu hapo unataka kumeza sumu. Bwana meza mapema. Iwe bungilia na kuja naye hapa. Wewe sema tu huwezi na kwani mzee ako na miaka 60 akisema babu hawezi, yeye ni nini?
Songa, huyu ni mzee, ni mzee kweli.
Huyu ni mzee, kuja hapo uonekane. Mbona unaongea kwa giza?
Kurudisha nyumbani.
Hao ndio wanasema Jaluo lazima kuwe black. Hiyo black toa na watoto wako. Sasa hiyo kala black tumekuachia wewe peke yako.
Kala black
Sisi tunataka watoto wa color grey na brown color. I'm sorry. Saa hii tunataka watoto brown kama chocolate. Sasa umezaa msichana, kila kitu wako naye. Na upata yeye huyo msichana hadi bado ni black, hatutaki. Kama ni ngumu tunameza dawa. Lazima saa hii kuna mtu anataka kuwa black.
Black imerogwa.
Saa hii black imeroga kama shetani. Yaani hawa watu wanataka kusema.
Shetani ni black.
Nikuulize swali, alafu nimalizie.
Shetani ni black.
Wacha nimalizie. Kama hawa watu wanataka kusema Wajaluo ni shetani. Hakusema tu kweli juu shetani ndiye black.
Ni kweli.
Wanataka kusema sisi ndiye shetani. Hata umekataa. Mbona wewe hujawahi muona? Hata wewe umeshaona Mungu. Lakini imeandikwa kwa Biblia, ukiniona umeona Mungu. Nikikuona nimeona Mungu, ama ni aje? Lakini yeye anaongea hivyo, anajua shetani.
Ukiona Ruto umeona shetani.
Hajui shetani always inaenda kitu mbaya mbaya na kitu black. Hiyo ndio the reason why hata wasichana wanasimama usiku usiku. Usiku usiku, vitu mbani usiku usiku. Hata mimba watu wanasema tunasiku usiku usiku. Usiku usiku yu mwanaume yako na sura mbaya akitoa nguo mbaya sana. Umeshaona? Mwanaume.
Maliza, watieko, watieko, watieko. Masi, masi.